Mataifa yote yanakumbuka siku ya ajabu, siku ambapo Mwokozi wetu alilipa deni letu ambalo sisi hatukuliweza kabisa. Tulikuwa watu wa kutupwa jehanamu milele na milele. Lakini kwa upendo wako kama ilivyoandikwa katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Leo tunakumbuka alivyojitoa msalabani na kumshinda kabisa shetani na kumweka chini ya nyayo zake kwa ajili ya kanisa lako. Pokea sifa Mtakatifu kutujalia kufikia siku hii. Tunaomba utukufu wako udhihirike kwa kila mmoja, akumbuke wema wako. Kristo ujidhihirishe kwa mmoja mmoja, maana ulitujia kwa mmoja mmoja. Asubuhi ya leo asubuhi ya kipekee mno kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu uliyepo hapa, naomba unijalie kila mmoja kusikia na kuelewa na kufanya. Utukufu wako Kristo ukajae na kutufunika mahali hapa. Libariki neno lako, tembea katikati yetu, ponya, okoa, bariki, tia uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mpigie makofi Bwana Yesu wakati tunakaa. Amen. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso 1 andiko hili ili kwanza, alafu tutasoma maandiko yenyewe muhimu ambayo nataka leo tuyapitie kwa dakika chache. Tuna mambo mengi. Mstari wa 22 katika Waefeso 1 anasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Narudia hapo. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, yani miguu ya Yesu, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya kanisa. Nasikia anasema miguu yake ni nini? Ni kanisa. Sasa aliweka vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Amen. Sura ya 3 mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane, na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya nini? Ambalo ni mwili wake. Kanisa linaundwa na sisi sote, wewe na mimi na wote. Sasa ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane, isiendelee kustirika, isiendelee kufichika. Kwa njia ya kanisa ijulikane. Hekima yote na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Tuko pamoja. Fungua sasa kitabu cha Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka 23. Nataka kusoma maneno mengi leo. Tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Yu hai leo. Yu hai leo. Alishafufuka, sio kwamba anafufuka sasa. Sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu, wa kiti cha enzi cha Mungu, mkono wa kuume, mkono wa kazi, mkono wa utawala mbinguni. Alishafufuka, yu hai, hayumo kabrini. Kaburi lake liwazi hata sasa. Endelea.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, alinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Amen. Alafu 28 Mathayo nitasoma. 28 Mathayo 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kumtazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, wa mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nanyi ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakasema, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maandiko haya Kushuhudia jinsi Yesu alivyofufuka kwa wafu miaka 2020 sasa iliyopita. Kufufuka kwa Yesu hakukuwa jambo la siri, kwa sababu pale kaburini walikuwepo walinzi waliowekwa na serikali ya Kirumi kuhakikisha kwamba Yesu haibiwi, maana walisema wanafunzi wake wanaweza kuja kumwiba, alafu wakawaambia watu kwamba wamefufuka kwa wafu. Waliweka walinzi wa uhakika na wenye misuli ya kutosha kupambana kwa yeyote ambaye angemjia Yesu kumwiba. Kwa wakati wa kufufuka Yesu walikuwepo pale. Lakini Biblia tumesoma maandiko haya matakatifu yameeleza kwa urefu jinsi mambo yalivyotokea. Mathayo anaripoti kwamba siku ile kulitokea tetemeko na kaburi likafunguka, malaika akashuka akaliviringisha jiwe ambalo lilikuwa ni kubwa, mtu mmoja asingelitoa. Sasa akaliviringisha jiwe, Yesu akatoka akiwa hai. Tupige makofi kwake kabisa. Kwa hiyo hai Yesu amefufuka, na wala si nadharia, ni jambo la hakika. Na Injili zote nne zinashuhudia kufufuka, yani kufa na kufufuka kwake Yesu. Injili zote nne, Mathayo, Mark, Luka, Yohana, wote wanaripoti kwamba Yesu alikufa kweli na akafufuka kweli baada ya kuzikwa. Juzi wakati tunakumbuka juu ya kifo cha Yesu Ijumaa, nilizungumza kwamba mambo haya yalikuwa kama siri, lakini Yesu alikuja kuweka wazi. Manabii walitabiri sana jinsi gani ule wokovu utakaokuja uliotabiriwa na manabii. Walitafuta na kutafuta. Unajua watu wa Mungu wa kweli huwa ni watafiti. Hawaridhiki tu wanachoambiwa. Wanataka kuthibitisha kile wanachoambiwa kuhusu Mungu, ukweli wake. Na hili ndio jambo la msingi na la maana kwa mtu yeyote aliyokoka, kuwa na uhakika wa imani anayofuata, aithibitishe ili aweze kuifuata bila tashwishi, bila kurubuniwa, bila kupotoka. Ndio maana mara nyingi madhehebu yote tunayoona yako duniani, kila dhehebu lina misingi yake. Kwa nini linaamini hivyo? Linajihakikishia kwamba kwa kuamini hivi, kufuatana na Biblia, tuna uhakika kwenda mbinguni. Kwa wamekaa kwenye mabaraza yao, wametafakari, wamesoma watu wa kiroho ambao wamemtafuta Mungu kwa kutosha mpaka kuthibitisha kwa Roho Mtakatifu kwamba tukiweka misingi hii tuna uhakika wa kuingia mbinguni kama maandiko yanavyosema. Kwa maana hiyo basi wanajenga msimamo pale na kuyafundisha kwa bidii, ili kila mmoja anayeamini katika imani hiyo awe na uhakika, asiwe na yumba yumba, kwa sababu ziko imani nyingi zinatokea na sio kila imani ni hakika. Zingine zimejenga juu ya watu, zimejenga zingine kwa juu ya vitu. Sasa unapofuata imani hii umeihakikishaje? Kwa ni muhimu kufuata imani hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi EAGT tuna imani, tuna misingi 16 ambayo tunajifunza na kuifundisha kwamba kama tutapita humu kufuatana na Biblia inavyosema, tuna uhakika wa kukanyaga mbingu bila wasiwasi. Na ndio maana tunasimamia hapo kwamba yeyote ambaye anataka kwenda na sisi kwenda mbinguni, basi aamini misingi hii pamoja nasi, asiyumbe yumbe tena huko na huko, bali azidi kuzama kwa Mungu, kumjua zaidi na kumthibitisha zaidi, ili athibitishe na ashuhudie yale ambayo Mungu ameahidi kwa yule amwaminie, kwamba atamtendea kabla hajaenda hata mbinguni. Kuna wakati fulani Yesu wakati anahubiri akawaambia juu ya tajiri ambaye alitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Akamwendea Yesu akamuuliza, nifanye nini? Yesu akazungumza maneno mengi, akamuuliza maswali, akamaliza, sitaki kwenda huko. Lakini baadaye wanafunzi nao wakamuuliza, tumekuamini Yesu, tumekufuata, tumeacha kila kitu. Tulikuwa wavuvi wa samaki, wengine madaktari, wengine walipisha kodi, na sasa tukakuacha tukakufuata wewe. Hebu tuambie tutapata nini? Kuna faida gani ya kukufuata? Yesu akakataa, akasema hakuna aliacha chochote. Hakuna aliacha mashamba, hakuna aliacha fedha, amini biashara zake, hakuna aliacha, asiyepata mara mia katika ulimwengu huu na ufalme wa mbinguni baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu hapa akathibitisha kwamba hakuna yeyote duniani atakayemwamini Yesu kikamilifu na kumfuata kikamilifu na kumwishia kikamilifu na kumtumikia kikamilifu atakayepata hasara hapa duniani na katika ulimwengu ujao, isipokuwa atapata mara mia hapa duniani, mara mia, 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na ufalme wa mbinguni. Sasa ufalme wa mbinguni kuna mambo mengi yanaeleza. Kuna taji ya heshima, kuna taji za fahari za kuvikwa watu kwa sababu walimwishia Mungu kikamilifu duniani. Walimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watatuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kupata hasara. Kwa imani tunaofuata sio ya hasara. Japo akili za wengine wameanza kufikiri kwamba napata hasara wakati mwingine, lakini hakuna hasara. Tuna faida sasa na baadaye. Faida ya sasa, tuna mamlaka. Ngoja nikwambie, kwa Injili nne zimeshuhudia kifo na kufufuka kwake Yesu kikamilifu, kama tulivyosoma baadhi ya hizo Injili mbili. Tumesoma Yohana, tumesoma Mathayo, wote wanashuhudia. Na katika ushahidi wa maandiko matakatifu lazima yashuhudiwe, yakubalike, yathibitike kwa mashahidi wawili au watatu kwamba ni kweli. Ushuhuda wa mtu mmoja haukubaliki kibiblia. Ili kuthibitisha kwamba hili ni neno la Mungu la kweli la kulifuata, lazima kuwe na ushahidi wa maandiko mawili au matatu. Jambo lolote la kiroho liwe na ushahidi wa mawili au watatu. Iwe ndoto, iwe maono, iwe ufunuo, lazima uwe na ushahidi wa maandiko matakatifu mawili au matatu. Huwezi kushuhudia kuthibitisha ndoto moja, kuota mara moja ukathibitisha kwamba hii ndoto sawa sawa ukaijengea msingi. Kwa sababu gani? Kuna ndoto zinazokuja kwa ajili ya mwanadamu kwa shughuli zake, kutoka kwa shetani na kutoka kwa Mungu. Sasa mpaka uthibitishe katika utendaji wa aina tatu za roho hizo, lazima uthibitishe kwa matukio mawili matatu. Ndoto iotwe irudie mara mbili ile ile vile vile, hapo inaanza kubadilika kuwa sio ndoto tena, ni ukweli. Au mara tatu inaweza kuthibitisha kwamba ni kweli, au mara tatu sio kweli. Kama ni mara moja, usijengee msingi na kuifuatilia. Inaweza kuwa ni upotofu, kwa sababu Ibilisi hujidhihirisha kama malaika wa nuru, huja kwa sura kabisa ya kimungu, wakati ni shetani kabisa. Uleta ufunuo ukafikiri Mungu. Ndio maana lazima upime, na maandiko yanasema zijaribuni roho. Mnanisikia? Zijaribuni roho. Hata mtu akisema Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Lazima akuambie, alafu Mungu alivyomwambia upime na maandiko matakatifu kama yanakubaliana. Kwa nini Yesu amekuja amefunua mambo yote? Sio wakati wa kutembea gizani tena, sio wakati wa kudanganywa tena, sio wakati wa kuchukuliwa na shetani tena, ni wakati wa kuwa na uhakika wa imani unayofuata. Tuseme amen. Tuseme amen. Kwa lazima upime. Hao wanasema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Lazima tuseme amekuonyeshaje, alafu tutaweka kwenye mizani ya maandiko matakatifu. Na tukipima pale tutasema kweli hapa ni Mungu au sio Mungu. Kwa ushahidi, Kumbukumbu la Torati 17. Kumbukumbu la Torati 17. Mstari mmoja ule wa 6. Huyo atakayeuawa na uawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu. Asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Hayo ni maandiko Mungu anaelekeza. Yoyote anayestahili kuuawa kwa sababu amekosea, watahitaji mashahidi wawili au watatu, ukweli kuthibitisha kwamba hilo jambo amelitenda, hapo ndipo uawe. Tena akiuawa, wale walioshuhudia au waliomsema ndio wao wa kwanza kupiga, ili tuone wana ujasiri kwamba kweli wanampiga kwa halali. Hao wao wa kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huu ni ushahidi. Lakini Yohana 8 Injili hiyo ni rejea. Yesu alirejea kuthibitisha maneno ya Torati. Sura ya 8 mstari wa 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Unaona? Kwa sababu katika Torati yule ambaye anashuhudia kosa la mtu, ili watu waone kwamba na ujasiri, dhamiri haimsuti, basi awe wa kwanza kutupa jiwe, ndipo wengine waanze kupiga mawe. Tuko pamoja? Kushuhudia ule ushahidi wa kweli. Ndio maana lazima unapojenga imani usijenge kwenye kaandiko kamoja ukajenga fundisho. Lazima kuwa na ushahidi wa maandiko mawili au matatu yakizungumza jambo lile lile. Hata tunapofundisha lazima uwe na maandiko mawili au matatu yanayoshuhudia, yanayozungumza kile kile kitu, ili kuona sababu ya kujenga imani hapo, kwamba ni jambo la kulishika kweli kweli na kulifuata. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushahidi ukautamu. Lakini habari njema imetokea sasa. Yesu yu hai. Amefufuka kutoka kwa wafu. Hayumo kaburini. Hii inatupa ujasiri wa kujenga imani yetu kwake. Kwa nini tuhubiri kwa nguvu habari za Yesu? Haleluya. Kwa sababu alisema nitakufa kwa ajili ya dhambi zenu, nitazikwa kwa ajili ya dhambi zenu, na siku ya tatu nitafufuka kwa ushindi juu ya dhambi zenu. Haya yote Yesu aliyatimiza. Akauawa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Kwa ni kweli ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Tuna sababu ya kujenga imani yetu kwake kwa nguvu bila kutetereka.
Tuko pamoja? Uthibitisho huu unatuhakikisha kabisa. Hebu tusome katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Unapomwamini Mungu lazima ujifunze kwa nini unamwamini Yesu, usimwamini mwingine. Kwa nini unamwamini huyu, kwa nini umwamini Yesu? Toa sababu. Usiende tu mimi namwamini tu Yesu. Kwa nini unamwamini Yesu? Kwa nini usimwamini mwingine? Kwa nini iwe Yesu? Lazima ujue. Na huu ndio mwito kwa Wakristo wote waliokoka, wajifunze, wajue. Katika sura ile ya 15 mstari wa 17, Biblia inasema, na kama Kristo hakufufuka, kama Kristo hakufufuka. Unasikia usemi huo? Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Mnamwaminije asiyefufuka? Aliyekufa asifufuke. Sasa kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ni bure. Mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu wote. Kwa nini? Tumeacha mambo mengi kwa ajili ya Kristo. Sasa kama Kristo tulimfuata hakufufuka, basi imani yetu ni bure, alafu tuunganimo katika dhambi zile zile, hatujaokolewa, alafu sisi tumepata hasara nyingi, tumeacha kuiba, tumeacha sijufanya nini. Si wengine wanatajirika kwa wizi. Tumeacha kufanya 1 2 3 4 5, ile mbovu ya maovu. Kama Kristo hakufufuka, tumeacha, kwa hiyo tumepata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu. Sasa mstari 20, lakini sasa, hebu kila mmoja aseme lakini sasa. Nataka kusikia sauti yako. Lakini sasa, bado sijaona sauti. Lakini sasa, sijasikia sauti za wanaume. Lakini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kristo alikufa na sasa alifufuka. Leo tunakumbuka ushindi wa Yesu juu ya kifo na mauti. Alivyoahidi ndivyo ilivyotokea. Tukisema amen. Kufufuka kwa Yesu ni ushuhuda mkubwa na ushindi mkubwa juu ya dunia nzima na shetani na kuzimu. Kwa sababu mauti ilishindwa kumzuia Yesu kutoka, wala kaburi halikuweza kumzuia, wala shetani hakuweza kumzuia. Yesu alitoka akiwa ameshinda apate kushinda. Yu hai, anaishi sasa. Anaweza kufanya maajabu kwa yeyote amwaminie. Ndio maana Paulo kwa Roho Mtakatifu anasema, ndugu zangu, kama Kristo hakufufuka, yani tumepata hasara. Maana tumejizuia mambo mengi, tumekataa mambo mengi. Wengine wamekuwa naenda kila kitu, wanavaa fanya chochote, lakini sisi tumeweka mipaka. Tunachagua hili ni la Mungu, hili sio la Mungu, hili linafaa, hili linafaa. Hatuendi ovyo. Kwa nini? Tumejifunza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, maisha ya kimbingu. Sema amen. Kwa sababu Kristo Yesu alipofufuka haishi dhambini tena. Tulijifunza juzi Ijumaa katika ile Warumi 6, anasema je, Tudumu kuendelea kuishi katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Maana kuna watu wanasema jamani, tunaishi kwa neema tu, tunaishi kwa neema. Huna haja ya kujibana sana, tunaishi kwa neema tu. Yesu alimaliza yote kwa neema tu, kwa neema. Sasa Paulo anauliza, kwa sababu Warumi nao wanasema neema inatosha, neema inatosha. Neema inafanyaje? Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia na kutupa uwezo wa kuishi kwa haki na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa, tukingojea kuja kwake Yesu. Sasa Paulo anaandika Warumi, je, tuishi kwa neema, tuendelee kutenda madhambi ili neema iongezeke? Anasema hasha, hapana. Kwa sababu tuliyemwishia Kristo tumeifia dhambi, tumekufa kwa habari ya dhambi. Mtu akiokoka manake anakufa kwa habari ya dhambi, anakufa kwa habari ya mambo ya dhambi ya dunia, mambo ya kishetani. Kwa haendelei kutumikia dhambi tena. Huwezi kuikuta maiti na kunywa kangara, wali napuliza masigara, wali napiga inaua. Ni maiti. Ni nini? Wala utasikia inafuata mambo ni maiti. Kwa hiyo katika Kristo tunaifia dhambi, tunakufa pamoja na Kristo, tunazikwa pamoja na Kristo, tunafufuliwa pamoja na Kristo, tunaanza kuenenda katika upya wa uzima pamoja na Kristo. Ndio maana siku kama leo sisi sio siku ya sherehe za kujinufaisha na madhambi. Ni siku ya kugongomewa pamoja na Kristo katika imani thabiti kwamba dhambi marufuku kwangu, kwa sababu mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ninatawala pamoja na Kristo. Maandiko yanasema pale tumesoma, ndio maana nisome ile andiko la kwanza wa Efeso 1:22 na 23 kwamba Yesu aliweka vitu vyote. Kwa kifo cha Yesu kilikuwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Wewe unayeamini na kutubu dhambi zako, Yesu amekuhesabia haki katika kifo chake, na umekuwa mrithi wa Mungu. Unarithi pamoja na Kristo mambo ya kimungu, unarithi mamlaka ya kimbingu, unarithi utawala wa kimbingu, unarithi amri za kimbingu, unarithi maisha matakatifu ya kimbingu. Ni mtoto wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Oh, ni ajabu, maisha mapya. Huu ndio ushindi juu ya dhambi na shetani. Kwa Yesu akamshinda shetani kabisa. Katika Mathayo 28 tumesoma pale mstari wa 11, nirudi pale, wala sitakuchelewesha, usiwe na wasiwasi. Najua wengine labda wameweka mapochopocho, wanaweza kusema huyu mchungaji hapa sijui kama atamaliza ngapi, lakini Roho Mtakatifu yuko hapa, atakusababisha useme kwa nini mchungaji amemaliza haraka. Mathayo 28:11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Unafikiri waliwaambia mambo gani? Walimwambia kweli amefufuka, tumeshuhudia wenyewe, hata tulianguka kama wafu. Unajua Yesu wakati anatoka alitoka kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu Mwenyezi. Walikuja mabodyguard. Hakuna sababu ya kuviringisha jiwe, hakuna. Hakuna sababu. Hata nguo alizovaa inaonekana zilitoka mbinguni.
Maana kumbuka vazi lake walipigia kura. Kwa Yesu alizikwa hivi hivi na kinepi, aibu, akaibeba aibu yetu. Maana dhambi ni aibu, ni fedhea. Kwa Yesu akasulubiwa hadharani, mwana wa Mungu mtakatifu, amevikwa kinepi, yuko hivi hivi, amechalazwa mwili mzima unatiririka damu mpaka imekauka, inzi wanamfuata, ananuka damu. Aliuawa kifo cha kutisha kilichomstahili kuuawa Mwakipesile. Lakini kwa huruma zake Mungu, Yesu akasema nitakufa kwa ajili yako, hutaweza kustahimili mateso. Niwaambia siku moja kwamba alipigwa viboko 39 mara 12. Ni viboko ngapi? Karibu 400, nafikiri 40 na ngapi au 80 na ngapi. Vyote vilianguka vyenye ndoana mwisho, na kila walipopiga walivuta, ndoana zikafika zikachana mwili. Kwa alipiga kelele, mwisho maumivu yakawa mwisho, mishipa imekatika katika, kwa hata sensi zake zikawa zimepotea kwa sababu ya dhambi zetu. Adhabu hii ndio ilimstahili ili kulipa fidia ya dhambi iliyotenda Adam bustanini. Hakuna ambaye angeweza. Kuna mwandishi mmoja nafikiri anaandika Daudi kwa Roho Mtakatifu, Zaburi 47 kama sijakosea. 47, naoja nisome hivi. Andiko hili ni zito. 49 mstari ule wa 7. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, hakuna, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, hakuna. Kwa nini? Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala haina budi kuacha hata milele. Unasikia? Fidia ya nafsi ya mwanadamu ina gharama. Hakuna awezaye kulipa. Ndio maana hakuna aliyetokea yeyote kwamba alipe deni. Ndio maana hata wokovu ni wa mtu binafsi, sio wa baba, wa mama, wa mjomba, wa kaka, wa shangazi. Mtu binafsi kwa nafsi yake kama alivyoumbwa na Mungu anapaswa kuokoka yeye. Wala sema kwamba mbona wazazi wangu hawakunifundisha, wala sijui dini yao ni Mungu anashughulika na wewe. Utasimama kama ulivyo. Ni mfano wa kifo. Kifo kikifika, huwezi kusema baba nataka kufa tufe pamoja, au baba nakufa uningoje tufe pamoja. Hakuna, kila mmoja anakimbia. Ndivyo itakavyokuwa mbele za Kristo siku ile ya kutisha, ambapo siri za mioyo yote wanadamu zitakapowekwa wazi, hata za wale wajanja wanaoficha sana dhambi zitawekwa wazi, zitakuwa peupe tupe. Tuko pamoja? Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, hayupo. Wala mchungaji hawezi kukukomboa, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, hamna. Kwa nini? Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, mpaka atokee mwenye uwezo wa kuilipa. Na huyo ambaye angestahili kulipa alipaswa alipe kwa damu, kwa kifo chake, damu yake imwagike.
Alafu ile damu iwe ni ya mtu asiyewahi kugusa dhambi, ni mtakatifu mno. Alafu amwage damu yake iwe ndio malipo ya fidia ya madhambi ya ulimwengu wote, ili ulimwengu sasa waokolewe, wasamehewe bure kwa njia ya kumwamini Yesu tu. Sasa kwa kuwa haikuwepo na hakuwepo mtu yeyote mwenye uwezo, ndio maana Yesu alikuja mtakatifu mwenye haki amwage damu yake. Ndio maana alipokuwa anapigwa damu ilikuwa inaruka cha, inamiminika kama napokata ile mishipa mikubwa, wanashanga cha damu ikachuruzika, mwili wote ukafunikwa damu, akagarikishwa na damu yake mwenyewe. Na mwisho akamaliziwa kuchoma mkuki na askari wa Kirumi kwenye ubavu, cha, lile mkuki la Kirumi likaingia ubavuni, afu likachomwa chwa, yakatoka damu na maji chwa, likahakikisha kwamba ameshakufa. Kwa askari alithibitisha Yesu amekufa. Na ndipo aliposema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu kwa kifo hiki. Akathibitisha yule mpagani Mrumi askari, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na huyu mwingine akathibitisha kweli amefufuka. Maandiko yanasemaje? Yanasema wale waliposema hivi wakajitahidi kutoa rushwa kuwatuliza wale maaskari, maana waliingia mjini wanapiga kelele, kweli amefufuka. Ni kweli amefufuka kama alivyosema, yu hai. Ametoka kwa uwezo mkubwa, nendeni mtamkuta malaika amekalia jiwe. Alafu mavazi yake yana meta meta kama theluji. Hayupo, amefufuka, yu hai, ameshinda kifo na kaburi. Maana ameshinda nguvu ya kuzimu na mashetani. Ametoka akiwa hai, akiwa safi. Akawaambia ndugu zangu na watangulia Galilaya, ndiko watakako niona. Mama yake alikuwa analia, anachungulia kaburini, anaona hayupo, wamempeleka wapi? Mwisho malaika akatokea, mimi unalilia nini? Hayupo hapa. Si aliwaambia nitafufuka? Usilie, yu hai. Nenda kawaambie ndugu zake Galilaya kwamba ndiko atakakomuona. Akakimbia Mariamu mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda kuambia kina Petro amefufuka kama alivyosema. Walikuwa wamesahau kabisa kwamba haukushika, kwamba Yesu alisema nitatoka. Siku moja wanatembea wengine wakati Yesu wanatembea wanazungumza wamekasirika kabisa. Yaani wamemuua Mwokozi kabisa, yaani watu wabaya wabaya. Unajua sisi Wayahudi ni wabaya, tumemuua. Ghafla akakuta mtu anatembea nao. Tumemuua, wamemuua, amekufa. Yule akasema, vipi mnazungumza nini? Wakamgeukia, wakakunja uso. We ni nani unauliza mambo haya? Habari zimeenea Yerusalemu kabisa hapa kwamba yule mwenye haki amekufa. Wewe unauliza wewe ndio umetoka nchi gani? Awaambia, kwani mambo gani? Habari za Yesu wa Nazareti. Alikuwa na uwezo kutenda na kunena. Miujiza iko natembea. Na leo ni siku ya tatu. Eti nao wanawake eti wanasema eti amefufuka. Amefufuka wapi? Amekufa. Wanatembea naye tu. Akaingia ndani. Walipoona karibu ndani tuingie, akaingia akamega mkate. Ha! Ni mwenyewe. Mbona mioyo yetu haikushituka? Inawezekana hata asubuhi ya leo hujashtuka moyo wako. Yesu amefufuka, nasema. Na wewe ufufuke. Na wewe na nini? Ufufuke. Unajua katika kanisa kama hivi unaweza kushangaa, tunaweza kuwemo watu wa aina nyingi.
Wengine wako tu kama wamekuja kusali, kama walivyokuwa na sali zamani. Yaani mambo yako mbali. Mzee wa kanisa hapa ameuliza kwamba nani hajaokoka? Hapo akasema inaonekana wote tumeokoka. Sijui kama kweli wote tumeokoka. Lakini inaweza kuwa wengine wamo hawajaokoka. Bado hawajazinduka, pamoja na kelele za watu na kalenda kuandika Pasaka, bado hawajazinduka kwamba hivi Pasaka maana yake nini? Pasaka. Pasaka inatokana na neno la Kiingereza Passover, kupita juu. Kwa sababu katika nchi ya Misri, wakati Israeli wanatolewa katika nchi ya Misri utumwani miaka 430 imekaa, Mungu alisema mtachinja mwana-kondoo, alafu mtapaka milangoni damu yake, alafu usiku ule mtakaa ndani, alafu atapita malaika wa mauti. Kwa sababu Farao mbishi, nataka kumuonyesha, na huwa watoto wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Na malaika atapita na upanga, atakuwa anaingia nyumba kwa nyumba, hazuiliwi na chochote. Hata angeweka kamanda aliyesomea ni field marshal, atapita tu, atachinja. Lakini atakapoona damu kwenye milango, atapita juu, pass over. Hatachinja katika nyumba hiyo, itakuwa salama. Lakini milango yote ifungwe. Asiwekwe aliacha madirisha wazi wala wa kuchungulia nje. Ukiingia ndani ya Yesu, funga mlango. Acha kuvutwa na dunia tena macho yako. Funga milango, kaa ndani. Kuna malaika wa mauti huko nje. Tuko pamoja? Unajua mtu anakuwa ameingia kwenye wokovu alafu anaenda kuchungulia nje kama mbuzi. Unajua mbuzi anaweza kufukuzwa na simba akakimbia, alafu tena anarudi kuangalia hivi nani alikuwa anafukuza. Alafu simba ndio pale pale simba anamkamata. Wewe umekimbia unakuchungulia nini tena? Umekimbia maovu, usirudi maovuni. Yesu yu hai. Ameshinda kifo, yu hai ili upate kuwa hai. Yu hai ameshinda upate kushinda. Yu hai aliweza upate kuweza. Usishindwe tena na shetani. Yesu alimaliza, aliondoa. Maandiko yanaandika anasema hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Unaona, tulipokuwa tuna nguvu, wakati uliwadia ili Kristo afe, wasio na nguvu wawe na nguvu. Ndio maana anasema aliye dhaifu sasa na aseme nina nguvu. Asimuogope shetani tena, asiogope mapepo tena, asiogope wachawi tena, asiogope dunia tena. Aseme nina nguvu ya kupambana, nguvu za kiroho katika Kristo Yesu. Sema amen. Baada ya Yesu kufufuka, aliwaagiza wanafunzi. Aliwaagiza wanafunzi. Ile Yohana tuliyosoma pale 20, turudi pale. Yohana 20 mstari wa 19. Akiwa amemaliza, amekomesha kiburi cha shetani, amevunja nguvu ya dhambi, ameiharibu, amekomesha vitisho vyote kwa mwanadamu. Mstari wa 19. Maandiko yanasema, mstari wa 19 anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wamefuka wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Mlikosa amani, mlijifungia hofu ya Wayahudi, hofu ya shetani, hofu ya vitisho. Sasa amani iwe kwenu. Aliyekuwa amekosa amani, amani kwake. Amani kwenu. Anasema Akawaambia, amani kwenu. Naye kisha kusema hayo, akaonyesha mikono na ubavu wake. Mikono alipopigiliwa misumari na ubavu palipomchoma yule askari. Unajua Eva alitokea ubavuni, sio kwa Adam. Kanisa limetoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo. Na yeyote anaokoka kikweli kweli kutoka katika ubavu wa Yesu huwa hasumbui kanisani, huwa hawi na matatizo. Kwa nini? Anatoka akiwa na kipimo halisi. Maandiko yanasema Sulemani alipokuwa anajenga hekalu haikusikika nyundo wala shoka wakati inajengwa. Kwa sababu mjenzi akijenga, kuna wakati fulani itahitaji labda ili tofali ni refu alikate, kwa hiyo utasikia shoka kap kap, afu apange, au nyundo kongo linakaa vibaya, tenge ananyosha, halijao kwenye size. Sasa Sulemani wakati anajenga hekalu, wanasema haikusikika nyundo wala chombo chochote, lilijengwa kimya kimya. Kwa nini? Anasema mawe na matofali yalitoka chimboni yakiwa na saizi yake kamili, hayana sababu ya kugonga au kukata vipande, unaenda kupachika inakaa. Ndio maana Mkristo wa kweli aliyekusudiwa uzima anapowekwa kanisani anawekwa sawa sawa, habishi, hashindani, akielekezwa anafita na kaa. Kwa nini? Ni tofali kutoka kwenye visaizi ya chimbo la shimo la Yesu. Yesu alisema msipoongoka kwa kama vitoto vidogo hamwezi kuingia ufalme wa Mungu. Vitoto vidogo sio vibishi. Anasema napaswa muongoke kama kwa watoto, msiwabishi. Ukikuta mtu ana ubishi, ujue safari yake huyu ni ya mashaka makubwa, kama atafika mbele, kama atashinda, kama si leo, kesho, kesho kutwa. Ukikuta umeanza kusumbua kanisani, ujiulize, uwe na hofu ya kwamba hivi nitakanyaga mbingu, maana mi sielewi wanachonielewesha. Mimi ni mbishi, ni mkaidi. Maandiko nasema roho za manabii huwatii manabii. Kama una roho ya Kristo ya wokovu, lazima utasikia watu wa Kristo wakikushauri. Ukishindana nao ujue kabisa kuna roho nyingine. Maana roho nyingine ndio ushindana na mashauri ya Kristo. Inabishana, inakosoa, inalalamika, inanungunika. Lakini roho ya Kristo inaelewa, inatambua, inaitikia, iko tayari kufuata. Nimewasoma mara nyingi mstari huu, niwasomee tena. Yakobo. Usikie ninachozungumza. Nimekuambia maandiko lazima yathibitishwe. Kwa mimi nathibitisha maandiko na kile ninachosema. Kuambia nahubiri kweli ya Mungu ilivyo. Yakobo 3. Yakobo 3 mstari wa 13. Sikia, kunaanza na swali. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Hapa naposema hekima, anazungumza roho ya Mungu, hekima ya Mungu, nguvu inayotenda kazi ndani yake Mungu. Anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Mnasikia maneno haya watu wa Mungu? Aonyeshe mwenendo wake mzuri. Anasema mimi ni wa Mungu, naenda mbinguni, nimeokoka. Katika upole wa hekima. Upole wa hekima ni ile roho ya Mungu ya unyenyekevu na utii. Hekima. Lakini 14, mkiwa na wivu Wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu musijisifu, wala msiseme uongo juu ya kweli, wala msiseme hata kusema tumeokoka. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na shetani. Ukiwa na mabishano, uchungu, wivu, fitina, gomvi mioyoni mwenu, hiyo sio roho ya Mungu. Anasema maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Sikia 17. Lakini hekima itokayo juu ndiyo kwanza ni safi, tena ni ya amani, ndiyo ya upole, ndiyo tayari kusikiliza maneno ya watu, manake tayari kufundishika, kushaurika, kuongozeka. Imejaa rehema na matendo, matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Tupige makofi kwa Yesu. Maneno haya Yakobo anaandika chini ya upako wa Roho Mtakatifu, na ndiye alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Yerusalemu, na ni ndugu yake Bwana Yesu. Hawa ndio waliokoka baada ya Yesu kufa na kufufuka. Huyo ndio alikuwa mkuu wa kanisa kuu la makao makuu Yerusalemu. Anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alikuwa amejaa mafuta na hekima. Ungesoma habari za Yakobo, ilikuwa ni jitu limejaa nguvu ya Mungu na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ufahamu na ufunuo wa Mungu ulikuwa ndani yake. Nafikiri alipokoka alikumbuka mengi kuhusu mdogo kaka yao Yesu, kwamba tulimkataa, tulimbishia. Siku nyingine baba alisema, mama alisema mkamkamata amechanganyikiwa. Kumbe alikuwa ndiye Masihi mwenyewe. Alizaliwa nyumbani mwetu, hatukumjua. Mara nyingi hata imani ilipokuwa inataka kukengeushwa, walifunga safari kwenda Yerusalemu kuuliza, maandiko yanasemaje kuhusu imani, kuhusu watu. Wakaita baraza, wakakaa, wakajadiliana, wakaambiana. Mwisho akasema, anatoa anasema, sasa sikilizeni, mimi nasema hivi, wajiepushe na nyama zilizosongorwa na damu na nini na nini na nini na nini na nini na nini, na hayo mengine msiwasumbue. Kila mmoja anapiga makofi. Wanageuka kina Paulo, wanarudi kwa makanisa yale, wanaanza kuwapa maagizo. Tuko pamoja? Kwa maandiko yanatuambia hapa, inazungumza kwamba Yesu alipokufa hao wote wakamwambia, akasema pale, ngoja turudie ile andiko nimalize. Pale nilikuwa nasoma Yohana 10, Yohana 20. Ule mstari wa 19. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Sasa anasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa kuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Na kisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake kuthibitisha na ubavu wake kwamba ni mimi kabisa. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia, sasa amani iwe kwenu. Akavuvia Roho Mtakatifu akasema, wote mtakaoondolewa dhambi mtakuwa mmeondolewa. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana. Hapo anatoa mamlaka Iliyopotea, aliyopoteza Adamu, anarudisha sasa Yesu. Ukisoma mstari wa 18 katika sura 28, anasema akaja kwao akawaambia, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, enendeni sasa. Anawapa mamlaka. Anamwambia Petro katika Mathayo 16:19, anasema na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wewe nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Unapewa ufalme, ufunguo za ufalme wa mbinguni. Unapewa funguo za kuingia katika jumba la mbinguni, kuchukua chochote kwa ajili ya kuendesha ufalme, kusimamia ufalme. Anasema nakupa funguo. Na hapa ninasema tuwafungulie watakuwa wamefunguliwa, funga wafungwa. Kwa hiyo ndio maana sasa umepewa ile funguo, ni mamlaka. Ndio maana tunahubiri Injili, tunawafungulia watu ufalme, wanaingia katika ufalme wa Mungu. Ingia. Tunahubiri, tunawafungulia, wanaingia. Ndio maana sasa hivi ni wakati wa kufungulia watu ufalme waingie. Mnanisikia? Ni wakati wa sasa kuwafungulia watu katika ufalme wa Mungu waingie. Funguo ziko mikononi mwetu, mamlaka. Kuomba, kuhubiri, kushuhudia, waokoke. Sasa hivi ni wakati wa kushuhudia. Nasema, nawaambia ninyi ndugu zangu, wa kila mmoja ni wakati wa nini? Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu, sio kushuhudia tu. Wakati wa kuisimika kazi ya Mungu, kuijenga, kuithibitisha. Sasa kila unapofika usichukue muda, usichelewe, fungulia watu waingie mbinguni. Sijui kama rafiki yangu yuko hapa. Juzi nienda kwa binti yangu mmoja kumwombea nyumba aliyojenga, aliyomjengea Mungu. Nimefika na yule mlinzi, kaongea naye dakika chache, nikamwambia vipi habari za kuokoka? Kwa sababu usichelewi, ni wakati wa kufanyaje? Kuwafungulia watu waingie mbinguni. Unatembea na funguo. Akajaribu kuniambia mimi ni imani fulani, nikamwambia hao imani wako tele katika ufalme wa Mungu. Wako tele wa namna hiyo. Wako wakina Glory, wakina nani wenye imani hizo. Na wewe unaweza kuingia. Akasema niko tayari. Kwa ile nyumba tukafanya mambo mawili. Kuiweka wakfu nyumba na kumweka wakfu mwenye dhambi, kumuingiza kwa Yesu Kristo. Kwa ni wakati wa watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Hebu tazama mikono mwako. Wewe jitazame kwenye kiganja, weka kila mmoja weka kiganja chake mbele. Unafungua mkononi humo. Za kuwafungulia watu waingie wapi? Maana yake usipowafungulia unawacha nje, wanaendelea kuteswa. Kwa wewe ndio unasababisha waendelee kuteswa. Na ndio maana hata leo kuna magonjwa haya kwa sababu hatujawafungulia watu ufalme. Korona inaendelea inatesa watu. Wafungulie watu ufalme. Vitu vyote vimewekwa chini ya mamlaka yetu. Tuko pamoja? Simama pale ulipo.